Mkuu wa wilaya, mimi niliona kwamba ni jambo kubwa na kwamba ningeweza kukaa mezani na maafisa elimu na mganga mkuu na meya tukasaini hiyo MOU, lakini niliona ni jambo kubwa kwenye wilaya yetu na ni jambo ambalo tunatakiwa tuendelee kujifunza na kutafuta marafiki wengine zaidi kwa maana ya kuendeleza miundombinu na kuboresha huduma katika manispaa yako. Kikubwa nitakachoomba kwa shule ambazo zinapata miradi hii pamoja na kituo cha afya Kimara ni kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano wa hali na mali.
Fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo, Madam Beatrice, kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya ya kuwakaribisha wageni hawa na kuwapa nafasi ya kusikiliza wazo lao. Lau kama angewanyima nafasi ya kuwasikiliza, asingepata nafasi ya kujadili wazo. Lakini nataka niwaambie wageni wetu kwamba huu ukarimu mliokutana nao kwa mkurugenzi ndio ukarimu wa wananchi wa Ubungo, ndio ukarimu wa watu wa hapa, na tunawahakikishia kwamba ukarimu huu utaendelea sasa na baadaye, na katika nyakati zote ambazo tutafanya kazi pamoja, mtaendelea kushuhudia ukarimu huu wa wilaya yetu kwa wageni na wenyeji wote kwa pamoja. Lakini naomba niseme kwamba with a great honor may I change the code. We really appreciate the support of the church, not because you have decided to give support to our district, but because supporting the needy is always the key role of the church. And so, to us, it's very evident that the church has decided to show it so as it can be an example to the rest of the organization here in Ubungo and the rest of the places in Tanzania and the world. But also, I want to mark that this is the day that the Lord has made, and we have to rejoice and be glad in it, because what has been done towards the support provided by the church is really remarkable. And I want to say this frank and openly. On behalf of the government, led by our President, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, we now see the fruits of the good diplomacy held in our country, but we also see the fruits of the freedom of worship in our country, whereby people of different religions and dominions can work together, share what they have together, and as a result, we create a better society that is for the future and benefit of all. Kwa Mheshimiwa Rais wa Kanisa, nimefurahi sana wewe mwenyewe kuja katika jambo hili, na mimi leo I had to suspend my programs so as I can be the witness of what was going on here. And this is due to the importance of the event, but the importance of the motive of the church towards the sustainability of our people. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe, nilishukuru sana kanisa, nikuahidi kwa niaba ya serikali pamoja na wenzangu wote hawa kwamba tumelipokea jambo hili kwa mikono miwili. Kwetu sisi lina thamani kubwa, na tutahakikisha kwamba kila ambacho mmekubaliana kwenye MOU kinafanyika vile mlivyokubaliana. Tukupatie pia uhakika wa ushirikiano wa viongozi wetu wote wa elimu kwenye ngazi za shule, kwenye ngazi za mitaa kule mnakokwenda, niwahakikishieni ushirikiano mtapata wa kutosha. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, dhamira yetu ni kuwatumikia na kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tutashirikiana na yoyote ambaye dhamira yake ni kama yetu, anayetoka ndani na nje ya nchi yetu, ili kuhakikisha kwa ushirikiano wetu tunawasaidia Watanzania na kuwasaidia wanadamu wote ambao wanahitaji huduma inaweza kutolewa na serikali yetu. Baada ya maelezo haya, niseme tunawapenda sana, tumebarikiwa sana, tunawatakieni kila laheri katika kutimiza haya ambayo mmekubaliana na sisi, na tunawahakikishieni ushirikiano wa kutosha mwanzo mpaka mwisho wa utekelezaji. Ubungo yetu, fahari yetu.
Fahari yetu.
Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.